Habari za wakati huu mpendwa katika Kristo, ninakualika katika kipindi chetu kizuri, kipindi kinachosema kwa nini magonjwa. Ni mimi mjoli wenu Lawrence Malila kutoka Everlasting Gospel Ministry Tanzania. Leo tunataka tujifunze kwa nini ni magonjwa, na imani tunapojifunza utasikiliza, utaangalia, utasambaza na Mungu atatukuzwa, na tunapoelewa tufanye matengenezo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa upendo wako na kwa rehema zako nyingi katika maisha yetu. Japo kuwa tunahangaika katika dunia hii, lakini mkono wako na rehema zako ni nyingi katika maisha yetu. Leo tunakwenda kujiangalia sababu za magonjwa. Kuwa nasi, Roho wako atufundishe katika Kristo Yesu, amen. Mpendwa, katika kujifunza na kugundua kujua kwamba dunia ya leo inahangaika na magonjwa ya kila namna, magonjwa mazito magumu ya kudumu. Kwa nini basi tunakuwa na hivi vitu? Basi tuanze tusikilizane tuweze kuelewana. Katika kanisa la Sabato tunakuwa na kitu kinaitwa nguzo saba za imani. Katika nguzo saba hizi za imani nazo zimejengwa katika kitabu cha Mithali sura ya 9 fungu la kwanza, akisema hekima umejenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba. Hekima anayoongelewa hapa ni Kristo mwenyewe. Ana nguzo saba, kanisa na nguzo saba za imani. Msingi ni Kristo mwenyewe. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na lile fungu la 10 hadi la 11. Lakini paa ni Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Luka sura ya 1 fungu la 35 Biblia inasema na Roho Mtakatifu, na malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitafunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana Mungu. Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu ndiyo paa. Nguzo hizi za imani ni hizi. Kuna habari hali ya wafu, kuna ujumbe wa afya, kuna ujumbe wa haki kwa imani, lakini kuna nguzo iliyo kuu kuliko zote ni patakatifu. Kuna roho ya unabii, lakini pia kuna amri za Mungu na kuna ushindi dhidi ya dhambi. Roho ya unabii tunasema kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Lakini pia Zaburi 100 fungu la 5 nasema, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Kwa hiyo Mungu ni muumbaji, na ili kudhihirisha kwamba Mungu ni muumbaji lazima tuzishike amri zake. Lakini pia Mungu huyu huyu anataka tuwe na afya nzuri. Katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana na ile fungu la 2, Biblia inatuambia, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama nafsi yako ifanikiwavyo. Biblia inatuambia, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ndivyo Biblia inatuambia. Kwa hiyo ni mpenzi ya Mungu kuwa mwanadamu apate kuwa na afya nzuri. Lakini katika kwamba tunaokolewa kwa njia ya imani, kwa haki ya Kristo, kwa sababu Kristo ndiyo haki yetu. Lakini pia njia ya Kristo ya Mungu iko katika patakatifu pake. Lakini amri za Mungu ndio dhihirisho kwamba yeye ni Mungu na yeye tu viumbe wake. Lakini pia kuna ushindi, kutegemea Kristo tunakuwa tuna ushindi dhidi ya dhambi. Katika kipindi chote cha wana wa Israeli kuanzia kwa Adamu, tunaambiwa ya kuwa kadiri ya sahani ilivyoweza kuongezeka ukubwa, miaka ya kuishi wanadamu ilipungua. Kumbuka mwanzo Adamu alikula matunda na nafaka, lakini baada ya dhambi aliongezewa kitu hapo, aliongezewa mboga mboga za majani, na baada ya gharika nyama ikaongezwa. Kwa maana hiyo sahani ikaendelea kuwa ukubwa, lakini maisha ya wanadamu yaendelea kuwa mafupi mafupi sana. Lakini hatutaangalia kwa nini hayo leo, tutaangalia sababu za magonjwa. Mungu alituumba kwa namna ya pekee sana. Tafakari kitu hichi. Mwanadamu angekuwa yupo hivi, mifupa yake, lakini Mungu atengeneza hilo fuvu, akaweka nyama na misuli, akamwekea tezi na neva za kila namna, Akaweka mishipa ya damu, akamfunika kwa ngozi, akawa mwanadamu mzuri. Ndipo fungu la Zaburi 139 fungu la 14 nasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Lakini jingine, Mhubiri sura ya 7 fungu la 29 anasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini amebuni mavumbuzi mengi. Mungu alimuumba mwanadamu kwa namna ya kipekee sana, na kwa namna hiyo Mungu alimfanya mwanadamu aweze kuishi kwa furaha. Na kumbuka, mwanadamu aliumbwa siku ya sita, kwa hiyo kila kitu kilikuwa kimewekwa pale. Jinsi mwanadamu mishipa ilivyowekwa, watu wanaofanya upasuaji wanaelewa vizuri jinsi ambavyo viungo vya mwanadamu vimepangiliwa. Hata ukifikiria huwezi ukaelewa, ila ni Mungu tu anaweza akaelewa. Sasa tunaanza kuongelea katika somo letu, kwa nini kunakuwa na magonjwa? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza lipo katika muktadha wa baraka, lakini kundi la pili liko katika muktadha wa laana. Mungu anasema kama mwanadamu atatii maagizo yake, Mungu atampa mibaraka. Lakini kama mwanadamu huyo akakataa kutii maagizo yake, Mungu anampa laana na magonjwa mbalimbali. Ndio maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 fungu 22, Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Kwa nini fungu hili? Kwa sababu ukianza kusoma juu kwamba kama hutaki kusikiza maneno ya Torati hii, Mungu atakupiga kwa kifua kikuu, kwa homa, kwa kuwashwa. Na leo homa zipo, kifua kikuu kipo, kuna presha, kuna magonjwa ya kila namna. Lakini pia ukiendelea katika fungu la 59, Mungu anasema ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu na mapigo ya uzao wako mapigo makubwa kwa kweli, ya kudumu sana, na magonjwa mazito ya kudumu sana. Kwa nini Mungu anatuambia atatupiga kwa magonjwa ya kudumu sana? Ni kwa sababu tumekataa kufuata maagizo yake, naye anasema atatupiga kwa magonjwa, atatupiga kwa vitu ambavyo vinadumu na vinatufukuza mpaka tuangamie. Kwa nini haya basi? Ndilo somo letu leo. Kwa nini haya basi? Mungu anatutaka tuwe na afya, lakini ili tuweze kuwa na afya, kuna mwanadamu, kuna sehemu yake ya kufanya. Sehemu hiyo ni ipi basi? Biblia inatueleza ya kuwa tunatakiwa tufate maagizo ya Mungu kwa ajili yetu, si kwa ajili ya Mungu. Anaendelea kusema 61, tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii atakutia navyo Bwana juu yako hata utakapokwisha kuangamizwa. Magonjwa yaliyotajwa humo, kuna ukaufu, kuna kifua kikuu, lakini kuna magonjwa ambayo hayakuandikwa kwenye Torati. Kuna kansa leo yapo, kuna ukimwi upo, kuna magonjwa ya moyo, figo, ini, maradhi ya kila namna, hata leo kwa sababu ya kukiuka maagizo ya Mungu. Kwa nini magonjwa? Tumesema Mungu ana mpango wa kuwa na mwanadamu awe na afya nzuri. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 30 fungu la 17, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Lakini lengo la Mungu anasema atatupa afya, lakini hata tukiumwa kwa sababu tumeshika amri za Mungu, Mungu atatuponya. Sababu za magonjwa haya ni zipi? Magonjwa niliyoyataja hapo na mengine mengi. Katika Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 ukurasa wa 443 Biblia tunaambiwa shetani ndiyo mwanzilishi wa magonjwa. Shetani ndiyo mwanzilishi wa magonjwa. Kwa nini? Achukulia kuna mti mmoja.
Kuna mizizi, kuna shina, alafu kuna matawi. Lakini mzizi wa uovu ni shetani mwenyewe. Lakini pia kuna dhambi, lakini pia kuna magonjwa, lakini pia kuna kifo. Kwa hiyo mwanzilishi wa magonjwa ni shetani mwenyewe. Lakini katika kile kile anasema kuna uhusiano mkubwa kati ya magonjwa na dhambi. Dhambi na magonjwa yanachukuliana uhusiano mkubwa kusababisha na matokeo yake au madhara yake. Anasema there is a divine appointed connection between the sin and disease. Sin and disease bear to each other the relationship of cause and effect. Kwa hiyo hata ukija kuangalia kazi ya Yesu ilivyokuwa, alikuwa akiponya magonjwa sana. Katika kitabu cha Yohana sura 5 fungu la 10 anasema baada ya hayo akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije kupata jambo lililo baya zaidi. Kwa nini? Yesu kulikuwa na uhusiano mkubwa kati ya watu kuumwa na sababu ya dhambi. Ndio maana Yesu aliweza kuwatibu. Alipokuwa akiwatibu kiroho alipona magonjwa yao. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya dhambi na magonjwa. Na dhambi ni nini? Dhambi ni kutokutii au kukiuka maagizo ya Mungu. Kitabu cha Healthful Living ukurasa wa 60 haya pia anasema ugonjwa hauji bila sababu. Jinsi kwanza unavyoandaliwa, ugonjwa unakaribishwa kwa kuvunja sheria za afya. Kwa hiyo sababu nyingine ya msingi ni kwamba ugonjwa unakuja kwa sababu tunavunja sheria za afya. Sheria hizo ni zipi? Sheria hizi ni pamoja na kula vizuri, kunywa mazoezi, kunywa vizuri, mwanga wa jua, upate hewa, pumziko kiasi na kumwamini Mungu. Lakini kunakuwa na mavazi pia anaweza akaongezeka hapo na vitu vingine vingi, lakini hayo ndiyo ya msingi kwamba tunapoyakiuka tunakuwa tunajitafutia madhara sisi wenyewe. Katika kitabu cha Torati sura 58, 28, 59 na 58 59 anasema kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari na utisho, Bwana Mungu wako, ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu na mapigo ya uzao wako, mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana, na magonjwa mazito ya kudumu sana. Anaendelea kusema katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 3 ukurasa wa 160 anasema kuumwa kunasababishwa na uvunjaji wa sheria za Mungu. Ndio maana tunasema kuumwa ni dhambi. Ni kwa sababu gani ni dhambi? Ni kwa sababu umekiuka sheria za afya. Ndio maana tunasema ni dhambi. Yeye aliyetoa sheria za kiroho, yani amri 10 za Mungu, ndiye yeye aliyetoa sheria za afya za kuweza kuongoza miili yetu. Kwa unapovunja sheria moja ya afya, pia unakuwa unavunja, ni sawa na aliyevunja amri 10 za Mungu. Sababu nyingine ya magonjwa ni kurithi. Biblia katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 5 anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa nini anasema hivi? Kuna kurithi magonjwa kutoka kwa baba au kwa mama kwenda kwa mtoto. Biblia ipo wazi na tunasoma katika sayansi kuhusu genetics. Ndio maana ukienda hospitalini utakutana na mtu atakuuliza kama una shida ya figo au nini, atakuuliza je, katika ukoo wenu kuna